قال الشيخ حفظه الله: فكم من إنسان خرج من بيته يقود سيارته فرجع محمولا على الأكفان. Wallah, wangapi katika watu waliotoka majumbani mwao apeleka mwenyewe gari akaregeshwa nyumbani akiwa amefunikwa na sanda? Wangapi? Wangapi tumeona namna hiyo? Wa kam min insanin qala li ahlihi hayyu li ta'aman, sema ni wangapi katika watu waliowaambia watu wao nyumbani, pengine mkewe amwambia niandalie chakula, famata walam yat'amhu, kisha akafariki bila ya kukionja kile chakula. Wa kam min insanin labisa thawbahu wa zarra zirarahu wa lam yafukka zirara thawbihi illa alghasil, na ni wangapi katika watu waliovaa nguo zao wenyewe wakafunga vifungo vyao kisha wasiwafungulie vifungo isipokuwa wale watakaowaosha. Bali kuna mambo ya ajabu yatokea, lakini wachache katika watu wazingatia. Na haya yatokea kikweli kabisa. Subhanallah, wallahi yatokea mtu amemuosha mwenzake aja kumsalia salatu dhuhri na yeye wasalia salatu al-asr. Urabbi, yeye amemuosha mwenzake amsalia salatu dhuhri, kisha iwafariki aoshwa iwaletwa yeye wakati wa salatu al-asr iwasaliwa, na alimsalia mwenzake swala iliyopita. Haya yashafanyika. Lakini ni wangapi katika watu ambao twazingatia tunapoona mifano kama hii? Fafi dhikri al-abdi lilmauti manfa'atun 'azima, katika mja kutaja mauti wallahi kuna manufaa makubwa sana. Fabidhalika tastayqidhu alqulubu alghafila, kwa kutaja mauti nyoyo ambao ziko katika ghafla huamka. Watahya alqulubu almayita, na nyoyo ambazo ziko na umauti hufufuka na kuwa hai. Wayahsunu iqbalu alabdi ala Allah azza wa jalla, na hutengenea kule kuelekea mja kwa Allah azza wa jalla. Watazulu alghaflatu wal-i'radu an ta'ati Allah azza wa jalla, na ile ghafla huondoka na kule kuacha kumtii Allah subhanahu wa ta'ala pia humuondokea mja akaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala.